Eliput kole kachang'a, yaka eliput kole kachang'a. Kibunu ano? Kibunu andabu? Kibunu ano? Kityecha ndabu? Kole kibunu ano? Kityecha ndabu kotirtiran konyinyira kabisa.
Halo, halo.
Suna sunduria inyu.
Kabla ngoja kidogo DJ. Belgut oye. Inge kotie telwane. Tushindane na yeye. Na Nelson. Wewe unaenda wapi? Nelson kuja hapa. Tonone niyo. Amaja anaira kole hii. Imuje ana mamuje. Kinde wetie ndao inon. Lekinde oino. Lekinde oino. DJ umesikia?
Lotaba. DJ Ken. DJ Bukali. Isa pilipili kwa umbali.
Mimi ni noma si noma.
Sunduria inyu.
Mimi ni fire si
Sunduria inyu. Achamine.
Aya.
Sunduria inyu.
Mimi ni noma si noma.
Muche ana mamuje. Akile iwe ka matebu ng'alekab terale.
Mimi ni noma si noma.
Wapi makofi ya Nelson Koech? Belgut. Belgut hoye. Belgut hoye. Hebu tusalimiane nione. Bwana Yesu asifiwe. Hata biik chekatach toek tugul. Wageni wakienda wajue hapa ni tutam ama si tutam. Hebu weka tutam juu. Nataka nione kwa miti kule. Mwambie gonge kole ka. So tunataka kwenda haraka kabisa. Nimeombwa na Mheshimiwa Nelson nimsaidie session hii ya viongozi, na tutaharakisha kabisa because ni siku ya maana, na nataka kufanya hivi kabla ya mazungumzo kuanza. Naona neno anakuja.
Sunduria inyu.
Sasa leo ninafanya ile inaitwa bottom up, si ndio? Wadosi pole pole, sababu nimeelezwa kwa Murkomen na Waziri Opiyo Wandayi, si mnajua ni watu. Asante kwa watu Nobirche uti ba kwa. So wapi tunaanza na msanii mgani? Karibu. Wapi Ezra ule kwa ameitwa itwa? Mambo yako iko, pigisha Ezra dakika alafu niite wadu pale.
Good.
Ole tutamo iti kikabut chebo rais nyie manyie Singapore.
Singapore kora.
Sam on the
Tachop teta imara tumbelu. Tachop teta imara Wangerwa Singapore ngerwa Esingu sirge chorwenyu ne mara tumbelu. Sirge chorwenyu ne mara tumbelu. Abwan kerwaen Belgut o speed speed ak ile kele kiam ne nemabutu sinyoru kwenik o. Obwan kerwai ketoreti lagok. Obwan kerwai ketoreti lagok. Chemi Starehe Boys ak Starehe Girls. Chemi Starehe Boys ak Starehe Girls. Sirge chorwenyun ne mara tumbelu. Sirge chorwenyun ne mara tumbelu.
It's DJ Rio. DJ Rio.
Obwan kerwai kewalen Belgut. Obwan kerwai kewalen Belgut. Kewalen Belgut.
Kewalen Belgut, kuleten Belgut, sirgei chorwenyun ne mara Belgut, sirgei chorwenyun ne mara Belgut. All leaders, you are welcome to Belgut, Singapore. Red Run for
Wapi makofi ya Ezra? DJ, sasa nataka tuwe tayari tumkaribishe waziri wa maeneo ya Kawi, anaitwa Opio.
Asante sana. Hebu kuja huku. Iko chini sana. Aya, asante sana wananchi wa Belgut oye! Belgut oye! Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana. Mimi niko na furaha nyingi sana kwa sababu siku ya leo nimefika hapa, mimi vile vile nijionee hii Belgut, third Belgut Half Marathon. Napongeza sana rafiki yangu mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Nelson Koech ambaye ni rafiki yangu wa dhati sana. Huyu Mheshimiwa Nelson Koech pamoja na mimi tulifanya kazi pamoja kule Bunge la Taifa. Nyinyi wananchi wa Belgut muko na bahati kwa sababu huyu mbunge wenu ni mbunge shupavu. Kule bungeni anajulikana kama mbunge ambaye anajali maslahi ya watu wake. Ndiposa wakati alinialika nije hapa, nikasema lazima nifike mimi mwenyewe. Umenikaribisha hapa Belgut, asanteni sana. La pili, wacha nipongeze wale ambao wameshiriki katika hii half marathon. Nawapongeza sana sana sana. Na mimi Mheshimiwa Nelson Koech, ili uendelee kusaidia hawa vijana, nitatoa mchango wangu wa shilingi milioni 1 ili isaidie hawa vijana. Hii nitatoa isaidie hawa vijana. Haya, weka hiyo pesa hapo. Sasa nikimalizia, wananchi wa Belgut oye! Belgut oye! Wacha niseme hivi la kwamba sisi kama wananchi wa Kenya lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Tunamshukuru kwa nini? Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye rais wa kwanza katika hii nchi ya Kenya kudumisha ile jambo la umoja. Yeye ndiye rais wa kwanza kufungua ukurasa mpya wa uongozi ambayo inajumuisha kila eneo, ambayo inajumuisha mambo ya usawa katika ugavi wa mali ya umma. Nikimalizia, mimi nataka niseme hivi kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kazi yake ndiyo itafanya yeye mwaka ujao wakati uchaguzi achaguliwe, apate tamu yake ya pili. Sisi wenyewe wakati mahali tunatoka kule kwetu Nyanza, tushaamua tayari. Nataka nijue nyinyi wananchi wa Belgut, wananchi wa Kericho, mnasemaje? Mnasemaje Kericho?
Tutam.
Mnasemaje Belgut?
Tutam.
Mnasema tutam. Tutam.
Tutam.
Hebu onyesheni tutam tuone, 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 tuone. Lazima nikimaliza nitoe onyo kwa wale wengine, kwa sababu hii nchi ya Kenya watu wamezoeana vibaya sana. Kuna madharau lazima ikomeshwe, si ndio? Kwa nini? Kwa nini rais wa kwanza wa nchi hii hayati Jomo Kenyatta, rais wa tatu Mzee Mwai Kibaki na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati walikuwa unaongoza nchi walipewa nafasi waongoze nchi, si ndio? Bila kuonyeshwa madharau yoyote. Kwa nini wakati huu hawa wengine wanaonyesha Mheshimiwa Rais madharau? Hiyo madharau lazima ikome au isikome? Wangapi wanasema madharau ikome?
Na Ruto tutam.
Two term.
Tutam.
Two term.
Wacha mwenzangu Mheshimiwa Waziri Kipchumba Murkomen aje waongeleshe. Asanteni sana.
Ataita enda. Ngoja waziri kidogo, DJ waziri ngoja kidogo.
Haya. Asante.
Wapi? Ngoja, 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 usiende waziri Opiyo. Utaenda aje bila zawadi? Kale biikab Belgut. Kakikonech 1 million kosoman lagok, oker kityo chito. Wapi makofi ya Opiyo Wandayi? Mheshimiwa Nelson Koech, on behalf of the people of Belgut, patie Opiyo Wandayi zawadi yake. Kabla ya kumuita waziri, kuna DJ moja nasikia mnauliza sana. Anaitwa DJ Bethuel. Wapi DJ Bethuel akuja akaribishe Waziri Murkomen kabla maneno hii kuanza? Wapi DJ? Harakisha, harakisha, harakisha.